Kwa wimbo namba 195. Tusimame tuanze ibada yetu kwa wimbo namba 195.
Tuomboleze sasa, tumkaribie Mariamu, tukae huko na machozi, asulubiwa Bwana Yesu. Na tumlilie kwa machozi, kazaliwa na mjinga sana. Tazama jinsi anyongwavyo, asulubiwa Bwana. Yesu. Pendo la Mungu lashindana na dhambi zetu msalabani, na pendo ndilo lishindalo, asulubiwa Bwana Yesu.
Mwenyezi Mungu, Yesu Mwokozi wangu, nakupenda sana, naanguka hapa miguuni pako na kuomba unirehemu. Warehemu pia watu wako wote wa hai na wafu. Unisaidie na kusihi Niyatafakari mateso yako inipasavyo, tushirikishe mambo mema yote yanayopatikana kwa mateso yako, na kuomba ninapopita njia hii ya huzuni na machozi, nijaliwe toba la kweli. Unisaidie nizikubali kwa furaha tabu zote zinazonipata hapa duniani, ili nizidi kufananishwa nawe uliyevumilia mateso hayo yote kwa wokovu wetu. Taimba ubeti wa kwanza wimbo Nyimbo za Dini 557 tunapoelekea kituo cha kwanza cha njia ya msalaba. 557, wimbo 557. Bwana.
Yesu kwangu nitafuta, ulishika njia ya Kristo, kila siku nitakapo.
Kituo cha kwanza, kituo cha kwanza, Yesu alihukumiwa auawe.
Kanisa tuje huku.
Twakuabudu e Kristo, twakuhimidi. Kwa msalaba wako ulikomboa ulimwengu. Tusimame. Kituo cha kwanza, Yesu alihukumiwa auawe. Pilato akiwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, na kiti hiki cha hukumu chenyewe kilikuwa kiti kilichochukua heshima ya kiti cha hukumu alichokuwa anakitumia Musa. Yaani kiliwekwa kwa heshima ya ofisi ya Musa kama jaji mkuu. Kwa hiyo Pilato, ukiacha Musa, anasimama kama mwanasheria aliyepingana na kusudi la Mungu kuwaweka wahukumu masuala ya kijamii na maisha ya mwanadamu popote. Yeye safari hii amekalia hiki kiti, lakini mambo aliyokuwa anayafanya yalikuwa kinyume. Kile kiti alichokuwa anakitumia Musa, sasa Pilato anakitumia kuleta maumivu. Wale waliokuwa wanamsaidia Musa, wale walioambiwa roho ya Musa itaingia kwenu, maana yake ni roho ya haki, roho ya kweli. Na ukumbi ule wa mahakama kuu ulichukua mfano wa ukumbi aliokuwa anautumia Musa kwa mashauri yote ya rufani. Lakini hapa tunakuta Herode analifanya jambo, lakini mwisho wa siku inamgharimu. Historia inaendelea kumhukumu, ni kwa sababu ya ofisi ile aliyokalia kumwakilisha Mungu inapohusika kutenda haki na kuisimamia kweli. Katika ukumbi ule wa kesi, tunasoma Mathayo 27, Injili ya Mathayo 27:17 na kuendelea kidogo mpaka 19. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka nimfungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Mstari wa 18, kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Mstari wa 19, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea Mjumbe kumwambia usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Pilato amekaa mahali, akilini mwake anajua huyu ninayejiandaa kumhukumu wamemleta hapa kwa usuda. Kama mhukumu, iwe hakimu, iwe jaji, iwe wazee wetu katika jamii, iwe suluhishi katika ukoo, kuna kesi zinakuja, lakini unajua hapa kweli iko wazi, hakuna la siri hapa, kila mmoja anajua haki iko wapi. Lakini ndani ya Pilato kulikuwa na chembe iliyokuja kumharibia kusudi la Mungu kumweka yeye mahali pale ili aisimamie iliyo haki kwa watu wa Mungu. Sasa Mungu hakunyamaza. Katika ukumbi ule ule kuelekea kituo hiki cha kwanza, Yesu sasa anahukumiwa kifo au wawe. Mungu anamtumia Pilato mke wake. Mke wake anasema alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, huyu ni Pilato. Sisi katika maisha yetu kuna wakati tunaweza tukapita tukakosa mtu wa kututia moyo, tukakosa mtu wa kututetea. Lakini kama ilivyokuwa kwa Yesu, wengi walifikiri ana hatia, lakini Mungu aliyeona moyo wa Yesu kama mwanadamu kweli alisimama naye, kwa sababu alikuwa anaitetea haki na kuisimamia kweli. Kwa hiyo Mungu alimtafutia watu katikati ya matukio yale, katikati ya kuhukumiwa kule. Na mama alipofika hakuja kwa faragha, alilisema dhahiri kwamba nimeteswa mengi, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Yule mama hakunong'ona, alisema mbele ya washauri wa mahakama ile, alisema mbele ya wale waliozomea, alisema kwa sauti kwamba huyu mtu hana hatia. Hebu sisi tuliosimama kwenye kituo hiki tujiulize, mara ngapi tumeshindwa kusema huyu anayetendewa jambo hili hakustahili, sio haki yake? Mara ngapi tumevaa ujasiri huo? Mara ngapi tumesema kwa wanaowaonea watoto, mnavyofanya sivyo, sio sahihi? Mara ngapi tumekuwa majasiri wa kusema kwa waume au wake wanaoishi kinyume na Mungu anavyotaka, hivi sivyo? Mara ngapi tumevaa huo ujasiri? Lakini huyu mama akasema hapana, nitalisema hili mbele ya yeye jaji na wote wasikie kwamba njia unayoiendea kwa mtu huyu sio halali. Iwe kweli tunahukumiwa isivyostahili, na kwetu itakuwa heri sana. Yesu Mwokozi wangu, mara nyingi nimekuhukumu uuawe kwa dhambi zangu, nisife milele kama ilivyo stahili yangu. Tupige E Yesu wangu, E Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko mambo yote, kuliko mambo yote.
Na kuliko mambo yote.
Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa, na kuomba nisikukose tena, bali nikupende daima.
Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa, na kuomba nisikukose tena, Bali nikupende daima.
Unijalie neema yako
Unijalie neema yako ili nifurahi
ili nifurahi kutenda yote uliyotuamuru.
Kutenda yote uliyotuamuru.
Amen. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu,
kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Salamu Mariamu,
Umejaa neema, Bwana yuko pamoja.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mariamu Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wenye dhambi, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Tusimame. Tukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele ndivyo. Amen.
Roho zao waaminifu kwa rehema ya Mungu wastarehe katika amani.
Bwana Yesu, kwangu nitakuja, ulishika njia ya mateso, kila siku nikapo. Bwana univute nyuma yako.
Kituo cha pili, Yesu anajitwika msalaba. Twakuabudu we Kristo, twakuhimidi.
Maana kwa msalaba wako umeukomboa ulimwengu.
Tusimame.
Kituo cha pili, tunaona hichi kituo cha pili, Yesu anatwikwa. Tunaona hichi kituo cha pili, Yesu anatwikwa, anajitwika msalaba. Na ukitazama kwenye hili eneo la hii picha, wale ambao tunaweza tukaona kwa karibu huo msalaba jinsi ulivyo, ulikuwa ni msalaba ule ambao ni mbao, ni mti ambalo ni kubwa, lina uzito. Sasa tunamuona Yesu anaubeba huo msalaba, alafu anauchukua, anaanza safari ya kuelekea Golgotha. Na ukiutazama huo msalaba na kipande ambacho alikuwa anaenda, wanasema palikuwa ni mbali sana. Wale wachache ambao tushai kufika Bagamoyo tumeona vile vituo wenzetu wa Roma wanavyoviweka, kimoja kikawa hapa, kingine mpaka nje kule barabarani. Lakini pia anapobeba huu msalaba, kumbuka kinachosababisha bebe msalaba kwa sababu ya mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kwenye ule msalaba watu ambao walikuwa wanatundikiwa huo msalaba, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Baba Canon kwa habari ya hiki kilichosababisha uwawe hapa ni makosa na dhambi za sisi wanadamu, kwamba yeye hakufanya chochote, anabebeshwa msalaba ambao yeye mwenyewe haukumuhusu, haukustahili, lakini anabeba kwa sababu ya mlengo wa aina kadhaa. Jambo la kwanza, anaubeba msalaba kwa sababu aliwapenda wanadamu. Aliamua kuchukua zile dhambi za wanadamu akazibeba. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo Yohana, ukipata muda utasoma kwa muda wako Ufunuo Yohana, na niombe Ijumaa mkifika muwe mnakuja na Biblia na daftari, muwe mnaandika. Sema amen. Ukiangalia hapa Ufunuo Yohana sura ya 5 mlango ule wa 9, maandiko yanasema mbingu zikapiga kelele. Kuanzia ule mstari wa kwanza, tumtume nani atakaenda duniani kwa ajili ya kukomboa ulimwengu? Maandiko yanasema mbiu ikapigwa, malaika wakanyamaza, hakuna aliyejitokeza. Lakini Yesu akasema mimi niko tayari kwenda duniani kubeba dhambi za wanadamu. Na msalaba, labda historia nikuelezee kidogo. Msalaba ulikuwa unatundikwa watu ambao ni wakorofi, wanyang'anyi, wezi, matapeli, majambazi waliokamatwa, waliofungwa gerezani, ndio walikuwa wanachukuliwa watu siku zile za Pasaka inapokaribia, walikuwa wanawachukua wanawatundika mlimani panaitwa Golgotha, mahali ambapo walikuwa wanasema ni mahali ambapo wanaadhibiwa wenye laana. Sasa Yesu anaubeba huu msalaba, na kati yeye alikuwa hana kosa lolote. Na kulikuwa na mambo kadhaa yaliyosababisha bebe huu msalaba. Jambo la kwanza nimekuambia ni upendo ambao alikuwa anaupenda ulimwengu na wanadamu. Ndio maana akasema niko tayari kwenda kwa ajili ya wanadamu kuubeba huo msalaba. Sasa sisi kama kanisa tunajifunza vitu kadhaa. Jambo la kwanza, mienendo yetu na maisha yetu inaweza ikasababisha tena tukaendelea kuona ile kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani ni bure. Kwa lugha nyingine, huyu Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, anakapoona tunaendelea kutenda mambo mabaya, dhambi, uovu, uasi, Na mambo mengine yasiyofaa ni kama tunambebesha tena Yesu msalaba. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunapotembea kwenye hivi vituo tutafakari pamoja naye na yale maumivu. Na niliwaambia watu mahali fulani, na ndio maana kila tunapoenda tunapiga magoti, ni kama adhabu, lakini tunaonjaonja kidogo, na yeye pia alikuwa anapita kwenye hayo mazingira. Kwa kama kanisa tunapoangalia anavyobeba msalaba, kumbuka nimekuambia msalaba walikuwa wanatundikwa wenye dhambi, lakini Yesu alikuwa hana dhambi. Walikuwa wanatundikwa wenye makosa, Yesu alikuwa hana makosa. Walikuwa wanatundikwa watukutu na wanyang'anyi, Yesu alikuwa hana huo unyang'anyi, lakini alikifanya hiki kubeba msalaba kwa ajili ya sisi wenye dhambi. Na ndio maana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje jamani? Tumepona. Mwambie jirani yako, kwa kupigwa kwake Yesu wewe umepona. Lakini jitahidi tena, mwambie tena maneno, jitahidi tena, mwambie sasa jitahidi usimrudishe tena kumbebesha msalaba. Kwa sababu ukitenda dhambi unambebesha msalaba. Kwa jitahidi sana kama kanisa kwa kipindi hiki tunapotembea kujifunza na kuendelea kutembea kwenye vituo, tujitahidi sana kutembea na mienendo safi ambayo haitasababisha Kristo abebe msalaba. Lakini
Ndio Yesu Mwokozi wetu, Yesu Mwokozi wetu uliyekubali kujitwika msalaba tuliokufanyizia kwa dhambi zetu, utujalie tufahamu jinsi ulivyokuelemea, tupate kuzitubia na kuziacha. Tupige magoti tuseme: E Mungu wetu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko mambo yote. Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa na kuomba nisikukose tena, bali nikupende daima.
Naomba nisikukose tena, bali nikupende daima.
Unijalie neema yako ili nifurahi kutenda yote ulioniamuru.
Nijalie neema yako nifurahi kutenda yote
Amen. Bwana turehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo turehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana turehemu.
Bwana uturehemu.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen.
Salamu Maria, umejaa
neema, Bwana yu pamoja nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote,
na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mariamu Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wenye dhambi, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen.
Tusimame. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa mwanzo, ulivyo sasa na hata milele milele. Amen.
Msaada wa Mungu ukae nasi daima.
Bwana Yesu, kwako nitafuta, ulishika njia ya mateso, kila siku nikawapo hapa. Bwana unikute nyuma yako.
Kituo cha tatu.
Twakuabudu Kristo, twakuhimidi. Tusimame. Kituo cha tatu, tunamwona Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza. Kama tulivyoona kule mwanzo, kile kituo cha pili, wakati ameanza ile safari ya kuelekea Golgota, ambapo anasema panaitwa mlima wa fuvu la kichwa, bila shaka anazungumza hivyo. Na wakati anaenda, kama nilivyowaambia, alikuwa amebeba msalaba mzito. Wale ambao mko karibu mnaweza mkaona ni msalaba huu hapa, ambao ulikuwa ni msalaba mzito sana, ambao tumeuona pale ameubeba, anaelekea kule Golgota. Lakini Yesu, kumbuka, yeye mwenyewe kuna wakati alikuwa anavaa uhusika wa wanadamu. Kwa alikuwa mwanadamu kamili, lakini pia alikuwa ni Mungu kamili. Kama mwanadamu anachoka, anaanguka kwa sababu ya kuchoka, kusukumwa. Nakumbuka kile kitendo alimkamata, nadhani ilikuwa ni masaa, ni muda, alikuwa anatembea, anapigwa, anasukumwa, amebeba msalaba, watu wanampiga mijeledi. Kwa kama mwanadamu alikuwa amechoka.
Tunamwona anaanguka kwenye hiki kituo cha tatu. Hii ni mara ya kwanza. Na kama nilivyosema, kwa ubinadamu wake kama binadamu alikuwa amechoka, lakini pia pengine alikuwa na kiu, uzito wa ule msalaba na purukushani za huku na kule wakati anasukumwa. Ukisoma ile Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 15 utaona pia kwa muda wako, utasoma kwa muda wako, tunaona ubinadamu wa huyu Yesu ambaye anasema hata mimi kama mwanadamu, kama Mungu lakini kama mwanadamu kweli. Anazungumzia hizo habari kwamba kuna wakati alikuwa kama mwanadamu, kama Mungu kweli. Lakini pia moja ya vitu ambavyo tunaviangalia hapa kwamba alikuwa amechoka na kwa sababu ya ule mzigo ambao alikuwa ameubeba wa msalaba. Lakini jambo lingine pia tunaona kwamba alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Kumbuka hapo, kama mnakumbuka kule mwanzoni tuliwaelezea kwamba Yesu wakati anaenda pale, anaenda ile safari, alikuwa anajua anachoenda kukifanya. Anabeba dhambi za wezi pale, za walevi, za wazinzi, wambea, wachoyo, wote kazibeba yeye. Kwa lugha nyingine, kwa wakati anaenda pale amebeba changamoto za watu, amebeba mambo ya watu. Unaweza mkanielewa wale ambao tushakutanaga na mambo magumu. Kuna wakati unaweza kuanza kuongea mwenyewe. Wangapi tushakutanaga na hiyo? Unaanza kuongea nini? Unaona mtu anaongea, kumbe ndo kashavurugwa hivi. Yaani nakwambia huyu anaongea mwenyewe kama mwanadamu, kwa sababu yeye alimuelemea. Sasa tunamwona Yesu hapa, kwa sababu alibeba mambo magumu ya watu, anaanguka kwenye hichi kituo. Tunajifunza nini sisi kama kanisa kwa nyakati hizi na miaka hii? Jambo la kwanza tunajifunza kwamba kuna wakati kama wanadamu kuna kuanguka kwenye maisha haya ya safari ya wokovu. Na ndio maana kuna vipindi hivi ambavyo tunaita Kwaresma, ni vipindi vya kutafakari na kutengeneza mienendo yetu kama wanadamu. Kwa sisi kama kanisa kuna wakati tunaanguka kama wanadamu kwa dhambi, kuacha wokovu. Wengine tulikuwa waombaji lakini upako wa maombi umeondoka, nguvu za Mungu hazipo tena, hauwezi kusimama tena kama zamani. Ulikuwa unatumika lakini sasa hizi upako umeondoka kama mwanadamu. Sasa Biblia inaamini vituo, tunapopita kwenye hivi vituo tunakumbushwa kwamba kuanguka kwetu kusiwe sababu ya kuridhika na kuanguka, kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hata kama umeanguka kuna kuinuka tena. 1 2 3, tunahubiri wote. 1 2 3. Yaani kama umeanguka kwenye mtaji kuna kuanguka, kuna kusimama tena. Ulifilisika, amini Mungu ana uwezo wa kukupa. Ndio tafsiri hivi vituo kwamba alianguka. Ni kweli kulikuwa na dhambi, kulikuwa na machangamoto hayo, lakini kama kanisa tunajifunza kwamba kwenye safari ya wokovu kuna kuanguka kwenye maisha, kuna kuanguka kwenye utumishi, kuna kuanguka kwenye ulimwengu, kwenye mambo ya kiroho. Una uwezo wa kuanguka, lakini usirizike na anguko lako. Jikung'ute, simama, nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yesu hapa hakuishia hapa kwamba tu basi nimeanguka basi nitafia hapa, nikae hivi. Akajikung'uta, akabeba msalaba, safari ikaendelea mpaka tunamuona kula anaenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa Mungu atusaidie sana. Na ndio maana ukisoma pia kwenye kile kitabu cha Mika sura ile ya 5 mlango ule wa 7, utasoma kwa muda wako Mika 7, no Mika 7 ule mstari wa, ukianzia mstari wa 5 ukienda mpaka mlango ule wa 8 pale utaona anasema, usifurahi e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Tuombe. Yesu Kristo Mwokozi wetu, uliziona dhambi zetu kuwa mzigo mzito mno hata ukaanguka. Yesu, tujalie tuzichukie kabisa dhambi zetu, utusamee, tukaze nia kwa msaada wako, tusifanye tena dhambi zetu. Tupige magoti. E Mungu wangu, nakupenda kwa moyo wangu wote na kuliko mambo yote. Nasikitika sana kwa kuwa nimekukosa na kuomba nisikukose tena, bali nikupende daima. Unijalie neema yako ili nifurahi kutenda yote ulioniamuru. Amen. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Baba yetu, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa. Usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Salamu Maria.
Sasa na saa kufa kwetu. Tusimame. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msaada wa Mungu ukae nasi daima. Basi karibu Kento kwa ajili ya wimbo namba 192, wimbo namba 192. Wakati tunaelekea pale mbele na tutaenda kukaa kwenye viti vyetu. Huu wimbo ni kwa ajili ya kuandaa matoleo yetu ili tunapoenda pale mbele kwa ajili ya saa. Tuketi kwenye viti vyetu. Karibu Kento kwa wimbo 192. Karibu Kento.
Ni uonapo msalaba. Kristo alikuwa mtii hata mauti, nayo mauti ya msalaba. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakusihi utuangalie sisi watoto wako ambao kwa ajili yetu Bwana wetu Yesu Kristo hakukataa kutiwa mikononi mwao wenye madhara na kuyavumilia maumivu ya msalaba ili sisi tuokolewe. Mateso yake yawe kwetu ngazi ya kuufikia ufalme wake, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Tutaimba.
Tutaimba tenzi. Nilikuwa natamani tusikie tenzi namba 71. Msalaba. Baada ya hapo tutakaribisha tuombe kwa ajili ya chombo cha sadaka 481. Tuombe tuweke chombo cha sadaka. Andaa sadaka yako wakati tunaimba wimbo 481.
Wimbo 481.
Msalaba wako, Ee Mwokozi wangu, ndio dawa.
71. Msalaba wa. Baada ya hapo tutakaribisha tuombe kwa ajili ya chombo cha sadaka 481. Tuombe tuweke chombo cha sadaka. Andaa sadaka yako wakati tunaimba wimbo 481.
Wimbo 481.
Msalaba wako, Ee
Msalaba, msalaba, msalaba na uimbapo te hata uona ala haya peponi penye msala tumepewa neema wingi wingi wa upendo wingi wingi wa rehema. Msalaba, msalaba, msalaba na uimbapo te hata taniona porahala haya peponi penye penye msala nita fakari kazi zina mateso ya Mwokozi we msalaba, salaba, msalaba na uimbapo te hata taiona poraha ya peponi penye penye msala nani ta na nguvu nifuate haya ya msalaba, msalaba, msalaba na uimbapo te hata taniona pola. Simame kanisa. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, ukuu, nguvu na heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na uzibariki sadaka hizi, na uwabariki watumishi wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako hawa waliokuja kwenye ibada hii ya njia ya msalaba. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kutafakari njia yako, vile ulivyopita ukateswa kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliacha mji wake, aliacha nyumba yake, wameacha kazi zao, wameacha shughuli zao, wamekuja nyumbani mwako. Bwana Yesu, tunawaomba na tunawaombea ukawakumbuke watumishi wako hawa, kama tulivyojifunza kwa safari yako ulivyohukumiwa kwa ajili ya sisi wenye dhambi. Tusaidie Bwana kwenye Kwaresima hii tukatafakari mienendo yetu na tabia zetu, tukasimame na kukutegemea wewe Kristo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tuketi.
Tunashukuru kwa kupita kwenye vituo vile vitatu siku ya leo. Ni safari ya kuelekea vituo njia ya msalaba, vituo 14 vya njia ya msalaba. Kwa hiyo tayari leo tumeshiriki kwenye vituo vitatu, na wiki ijayo kwa neema ya Mungu tutakuwa tena na vituo vitatu, kwa maana ya kituo cha 4, cha 5 na cha 6. Kituo cha 4, cha 5 na cha 6. Kituo cha 4 itakuwa Yesu anakutana na mama yake. Kituo cha 5 itakuwa Simon Mkirene alimsaidia Yesu kuchukua msalaba. Na kituo cha 6 Yesu na Veronika. Yesu na Veronika. Sijafahamu hapa huwa mnafanyeje, lakini mahali pengi inakuwa ushirikishi. Yule anayeguswa kutoa tafakari, basi tupate jina lake, tukutane naye, tumpe kituo. Juma zima hili unaweza ukaendelea kumwomba Mungu akufunulie ujumbe, ili siku ile uweze kusimama kwenye kituo utakacho kwa umeomba. Watu tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msimuwe huru, uje, wachungaji wanaweza kukusaidia, lakini pia inaonyesha kina cha uelewa wa njia hii ya msalaba. Kwa hiyo jisikie huru kama unaguswa kati ya vituo hivyo vitatu vya mbele yetu, hata kama baada ya pale unaweza tukasema ninaomba kituo hiki siku itakayoangukia basi mimi nitasimama. Uje ili tuweze kuhudumia pia. Niwashukuru kama alivyosema Baba Padre hapa, tunawashukuru kwa neema hii ya kupata muda kuja tafakari pamoja njia ya msalaba. Na leo tumepita kwenye hizo njia tatu za msalaba. Yesu anahukumiwa, anachukua msalaba wake, lakini anaanguka kwa mara ya kwanza. Anahukumiwa, anachukua msalaba wake na anaanguka kwa mara ya kwanza. Neno la kukumbuka, matumizi ya mabaya ya nafasi zetu yanaweza kuwapelekea wengine kwenye maumivu ya kutafsirika kimakosa, lakini kama madhara ya kufanya hivyo tunaweza kushuhudia maafa makubwa, majanga makubwa, matukio, madhara makubwa kwa wengine. Hapa imetajwa alianguka, lakini kuna wengine wanakufa kwa sababu ya hukumu mbaya katika maisha yetu haya. Kuna mwingine anaharibikiwa mahali, ilikuwa asaidiwe na kampuni, asaidiwe na kiwanda, asaidiwe kupata ajira mahali, asaidiwe kwa kusikia kwako habari zake nzuri, lakini hukumu mbaya inaweza ikatuharibia. Haya mambo yanaishi, yapo. Sasa kama kuna maeneo ya kumsihi Mungu kwa Kwaresima hii atutembelee, ni maeneo hayo ya matumizi mabaya ya uhuru wa kuhukumu mambo, iwe kwa watoto wetu, iwe kati yetu wenyewe watu wazima, iwe kwa wengine tunavyowanenea, tunaweza tukafanya vibaya kabisa. Lakini kama Mungu amekupa nafasi ya kwenda kushauri, usisite. Usisite. Yule mama alivaa ujasiri akasema, hii ndoto.